Acha tuone pamoja wimbo ambao Harmonize amemwimbia Ibraah akiwa anamwambia bado sisi tuko marafiki. So kama ulikuwa hujafanya subscribe, ona neno chini subscribe, finyaga pale, ona like, piga pale, ona comment, weka maneno yako pale. So tunaanjana na Harmonize akiwa anamwambia hivi.
Stori za wapenzi wetu tukasimuliana, how to make love tukafundishana, ngali bado wana tukacheka sana mimi nawe.
Kupoteza rafiki si kitu cha kawaida sana, so inauma sana. Kwa hiyo Harmonize naye aliumia sana kwa kuona amepoteza rafiki yake kipenzi. Ndio maana naye akakuja akamwambia hivi.
Pindi bado tupo marafiki, waloshibana kwenye raha na dhiki.
Kwa hiyo Harmonize, ulikuwa penda Ibraah kwa kiasi hichi?
Alikuwa bonge la shabiki, nya dunia mbona itabiriki.
Harmonize, nasikia kwamba Ibraah hakukuwa kuita hii jina ambayo tumezoea. Ni jina gani alikuwa kuita ya kifamilia?
Binamu, kinyama cha hamu.
Sasa ni kitu gani Ibraah amekukosea mpaka urafiki umekatika?
Alivyoiona tamu, kajitoa fahamu, hataki tena zamzam.
Na kwa nini urafiki wenu umekatika na unajutia sana?
Bora tungebaki marafiki.
Lakini nasikia kama na nyinyi mlikuwa namsema sana.
Nachokumbuka tulimsema sana.
So washikaji, nadhani niishie hapa. Umesikia ni kitu gani Ibraah alikosea Harmonize, lakini umesikia na Harmonize naye amejisemea kwamba walimsema sana Ibraah. So kwa wale ambao walikuwa hawajafanya subscribe, unaweza weka neno lako chini subscribe. Unaweza pia enda na kwenye comment unasema ni kitu gani unataka tugusie. Asala bismillah, nawapenda sana jamani.